Hali gani mtazamaji wa Msasa TV, karibu sana kwenye Entertainment Hub. Hapa ni bandari ya habari za kiburudani ambapo tunakusogezea stori mbalimbali ambazo zimechukua nafasi kunako mitandao ya kijamii, lakini bila kusahau kwenye ulimwengu mzima wa burudani. Sasa hapa mezani tuna story kuhusiana na huyu ni mtangazaji lakini pia ni mwanamuziki ambaye anatokea pande za Kigoma, lakini kwa sasa anafanya kazi zake jijini Dar es Salaam. Huyu ni Baba Levo. Kama tunavyofahamu ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa na uchekeshaji licha ya kufanya muziki, lakini pia anafanya kazi ya utangazaji ambapo ndani yake anakuwa na mbwembwe nyingi sana Baba Levo. Sasa hivi karibuni Baba Levo alisema kwamba kabla mwaka huu 2020 haujaisha atatambulisha wasanii wake wawili, ambapo pia atahakikisha kwamba wanaachia kazi. Sasa hitmaker huyu wa kazi ya Ngongingo ambayo amemshirikisha mwanamuziki Rayvanny kutoka kwenye lebo ya WCB ameanza kuonyesha hayo mambo ambayo ameahidi ya kuweza kuwasogeza wasanii wapya wawili kwenye ulimwengu wa Bongo Flava, ambapo kwa sasa amemtambulisha msanii wa kwanza mrembo wa kike ambaye anaitwa OTTZ. Sasa kupitia msanii wake huyo mpya, ambapo kazi hiyo ni ya huyo msanii ambapo Baba Levo ameshirikishwa, kazi inaitwa Time, ambapo Baba Levo ameweza kuiachia siku ya leo ya Novemba 18. Kama ambavyo unaona ni video kali sana ambapo hii inaonyesha wazi kuwa ni kwa namna gani Baba Levo ameamua sasa kusupport pia wasanii wa kike kwa kuwapa nafasi. Tumeona watu wengi ama wasanii wengi wakubwa wamekuwa wakitoa mchango sana kwa wasanii wa kiume ama wakiwapa support wasanii wa kiume sana, tofauti na wasanii wa kike idadi imekuwa ni ndogo sana. Sasa tunaona Baba Levo pia ameungana na wasanii wengine kama Diamond Platnumz ambaye ameamua kumsupport msanii kama Zuchu, lakini sasa Baba Levo pia ameamua kumuinua huyu msanii ambaye anaitwa OTTZ kuhakikisha kwamba anasimamia kazi zake na ameachia kazi mpya ambayo inaitwa Time. So ni vyema Watanzania kuipokea kazi hii na kuanza kufuatilia zaidi, ili pia kutoa nafasi kwa wasanii watoto wa kike ambao wanakuja vizuri ili waweze kufika kwenye level nzuri kama ambavyo tunaona kina Nandy, tunaona kina Ruby na wasanii wengine wengi sana wa kike ambao wanafanya vyema. So ni vyema pia kwa Watanzania kumpa support msanii huyu mpya ambaye Baba Levo ameona ni vyema pia ampige tafu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sisi tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapata taarifa zote nzuri na njema. Tunahakikisha tunazihariri katika hali ya ubora na kukupa taarifa nzuri kabisa, mtazamaji wa Msasa TV. Tufuate kwenye Facebook, Instagram, bila kusahau Twitter, tunafahamika kama Msasa Online. Ukipita huko kwa jina hilo basi utakuwa umetisha sana. Lakini pia tembelea tovuti yetu bora kabisa ili usiweze kupitwa na taarifa.